Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, yes, katika habari kuu siku hii ya leo mezani, haya ni miongoni mwa yale ambayo tumekuletea hapa Ngosha TV katika habari kuu. Katika habari kuu leo tunaanza na kule nchini Tanzania ambapo makamu wa rais yule Dr. Philip Mpango leo tarehe 15, ikiwa jana tarehe 15 Mpango Januari mwaka 2022 ametembelea katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dodoma pamoja na soko la Majengo ya kukagua utunzaji wa mazingira katika maeneo hayo. Akiwa katika mitaa hiyo, makamu wa rais ameshuhudia uwepo wa takataka katika maeneo mbalimbali ambazo wananchi wamezikusanya, lakini huchukua muda mrefu pasipo kuondolewa. Hivyo wananchi hao wamemweleza makamu wa rais adha wanayoipata ya kuishi na taka hizo jirani na maeneo yao kwa kipindi cha wiki mbili pasipo kuondolewa, hali inayohatarisha usalama wa afya zao. Aidha, wamesema licha ya kutoa fedha kwa mamlaka zinazokusanya taka hizo, lakini bado taka hizo husalia katika maeneo yao ambayo pia hutumika kwa biashara za vyakula. Akizungumza na uongozi wa mkoa wa Dodoma mara baada ya kutembelea maeneo hayo, makamu wa rais ameonyesha kutoridhishwa na hali ya usafi katika mkoa wa Dodoma. Pia ameagiza kusimamishwa kwa mkataba bayana ya jiji la Dodoma na kampuni inayokusanya taka hizo Green Waste kutokana na kushindwa kutekeleza majukumu yake kiufanisi. Amewataka viongozi wa jiji la Dodoma kuchukua hatua za haraka katika kuhakikisha jiji hilo linakuwa safi pamoja na maeneo ya masoko na baraza zote. Ni taarifa kutoka kule jijini Dodoma. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango akerwa na uchafu jijini Dodoma. Na tukielekea kule mkoani Rukwa, radi ya jeruhi watano na kuua wawili. Watu wawili wa familia moja wakazi wa kijiji cha Kachere kata ya Kisumba wilayani Kalambo mkoani Rukwa wamefariki papo papo baada ya kupigwa na radi wakiwa wamekaa ndani ya nyumba yao, huku wengine watano wakijeruhiwa baada ya nyumba kuteketea kwa moto uliosababishwa na radi hiyo. Ni taarifa kutoka kule Pwani Rukwa, radi ya jeruhi watano na wawili kufariki hapo hapo. Mara. Afisa elimu apewa siku 7 michango shuleni ikome. Mkuu wa mkoa wa Mara Bwana Ally Hapi ametoa siku 7 kwa afisa elimu manispaa ya Musoma mkoani Mara kudhibiti suala la wazazi kutozwa michango mashuleni kinyume na maendeleo ya serikali, huku akitishia kuwavua ukuu wa shule walimu wakuu wote wanaotoza wazazi michango. Ni taarifa kutoka kule Mara. Mkuu wa mkoa wa Mara Bwana Ally Hapi ametoa siku 7 kwa afisa elimu manispaa ya Musoma mkoani Mara kudhibiti masuala ya wazazi kutozwa michango mashuleni kinyume na maelekezo ya serikali, huku akitishia kuwavua ukuu wa shule walimu wakuu wote ambao watakeuka agizo hilo. Pwani. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani limewashikilia watu watatu kwa tuhuma za wizi wa gari la aina Scania. Gari hilo limekamata Januari tarehe 13 mwaka 2022 katika kijiji cha Pingo wilayani Chalinze wakati likitokea jijini Dar es Salaam kwenda jijini Mwanza. Waliokamatwa ni Hemedi Rajabu mwenye umri wa miaka 32 na Rusandi Mauya mwenye umri wa miaka 49, wote ni madereva, pamoja na Deosdit Kimalio mwenye umri wa miaka 32 ambaye alikuwa kondakta wa gari hilo ambalo limebeba mizigo kwenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200 zikiwemo tani 30 za nondo na magodoro ya saizi mbalimbali 341.
Mbinu iliyotumika ni kubadili namba za usajili halisi za gari namba T317 DWL kwenye hose na T804 BMF kwenye trailer na kuweka namba bandia ya T364 DDK kwenye hose na T467 DTL kwenye trailer. RPC Pwani amethibitisha hiyo. Ni taarifa kutoka kule Tani, wizi wa Scania. Hivyo jeshi la polisi mkoa wa Pwani limewashikilia watu watatu kwa tuhuma za wizi wa gari la Scania. Gari hilo limekamatwa Januari tarehe 13 mwaka 2022 katika kijiji cha Pingo, wilaya ya Chalinze, wakati likitokea jijini Dar es Salaam kuelekea jijini Mwanza. Arusha, Sabaya na wenzake wakutwa na kesi ya kujibu. Mahakama ya hakimu mkazi jijini Arusha amewakuta na kesi ya kujibu watuhumiwa 7 wanaokabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi, akiwemo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Siku ya Ijumaa Januari tarehe 14, hakimu mkazi anayesikiliza kesi hiyo namba 27 ya mwaka 2021 Patricia Kisinda amesema baada ya kupitia ushahidi wa mashahidi 13 wa Jamhuri na vielezo 12, mahakama imeona washtakiwa wote 7 wana kesi ya kujibu. Akitoa uamuzi huo mdogo, Hakimu Kisinda amesema baada ya mahakama kupitia vielezo hivyo na mashahidi vilivyotolewa kuthibitisha makosa yanayowakabili na baada ya kujiridhisha, imeona washtakiwa wote wana kesi ya kujibu. Ni taarifa kutoka kule jijini Arusha kwa mahakimu mkazi wa Arusha imewakuta na kesi ya kujibu watuhumiwa 7 wanaokabiliwa na kesi ya hujumu uchumi, akiwemo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Kenya, Al-Shabaab yatishia kushambulia Kenya. Wapiganaji wa Al-Shabaab wamesema safari ya kupambana na Kenya ili kulipiza kisasi kwa uwepo wa majeshi yake nchini Somalia imeanza. Video iliyosambazwa katika makundi ya Telegram na Rocket Chats inatuma ujumbe unaosema hizi ni nyakati za mwisho na hawatarudi nyuma. Watu 13 wameuawa nchini Kenya tangu mwaka 2022 ilipoanza, na vifo hivyo vimehusishwa na wapiganaji wa Al-Shabaab ambao makao makuu yao ni Somalia. Ni taarifa kutoka kule nchini Kenya. Al-Shabaab watishia kufanya mashambulizi nchini humo. Na katika michezo na burudani leo tukienda kuangalia kule usajili dirisha dogo kule timu ya Azam Football Club, hao ni wanarambaramba kutoka kule jijini Dar es Salaam, kutoka kule pande za Chamanzi katika usajili wa dirisha dogo, huku wakiweza kufunga. Tumemaliza usajili wetu wa dirisha dogo kwa kuingiza wachezaji 6. Katika orodha ya wachezaji 6 ambao wamefunga dirisha dogo, huyo ni Ibrahim Ajibu Fundi, huyo kutoka Simba Sports Club ambaye alikuwa ni mchezaji huru. Pia kuna Shabani Chilunda, naye ni mchezaji huru huyo Chirunda. Pia kuna Yahaya Zahidi Fako, naye ni mchezaji huru. Pia kuna mchezaji anaitwa Paul Peter, naye amerejea kutoka mkopo katika timu ya Mbeya Kwanza. Pia kuna mchezaji mwingine anaitwa Emmanuel Kaberege, huyo ni kutoka Azam Football Club, hiyo ni academic. Pia kuna Valentino Mashaka, naye amerejea kutoka mkopo Transit Cup. Pia klabu ya Dar es Salaam Yanga African ipo katika hatua za mwisho kumshusha striker huyo nguli kabisa Chico Ushindi anayekuja kufunga usajili wa timu hiyo akitokea TP Mazembe ya kule nchini Kongo, huku Mukoko Tonombe akipelekwa kwa mkopo TP Mazembe. Dar es Salaam Yanga African inamchukua Ushindi ambaye alikuwa katika hesabu zao kwa muda, anatua Dar es Salaam Yanga African kwa mkopo akitokea TP Mazembe kuja kuziba nafasi ya Yakubu Song ambaye bado ni majeruhi. Bila kusahau timu ya Simba Sports Club manguli kabisa wa Tanzania wa ligi kuu wameweza kumshusha striker wao Francis Chota Chama, huyo ni mwamba wa Lusaka, hivyo ametua basi na inasemekana ataweza kuwa Mstari wa mbele wakiweza kusimamia kabisa msimamo wa ligi kuu, kuanza na timu ambayo itapigwa siku ya Jumapili au Jumatatu katika ligi kuu, ambapo Francis Chota Chama tunatarajia kuweza kumwona uwanjani naye akiweza kufanya madaha yake. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania. Na basi nitakeni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.